33:18. Turudi Exodus 33:18. Umefika hapo? Inasemaje? Soma tu. Biblia kusoma na kurudia na kurudia ndio vizuri. Nasemaje?
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Sasa nataka tuangalie kitu hapa. Nataka tuangalie kitu hapa, tuwe makini. Ni Exodus 33:18. Musa anasema naomba kuona nini? So unaweza kuona kama Musa anaomba kuona miujiza ya Mungu. Si ni kweli? Si Musa amesemaje naomba kuona nini? So ukisoma kwa haraka unaweza fikiria Musa anaomba kuona miujiza ya Mungu ama ishara ama maajabu ya Mungu. Lakini swali ni hili. Musa kabla ya ombi hili alikuwa na uzoefu wa miujiza, ishara, maajabu za Mungu. Si ni kweli? Kabla Musa hajaomba ombi hili, nyuma yake Musa hakuwahi ona ishara, hakuona miujiza, hakuona maajabu. Si alianzia Misri. So nataka uone kama Musa anasema nionyeshe utukufu wako, na kabla ya ombi la Musa tayari alikuwa na uzoefu wa kila wakati kuona nini? Miujiza ya Bwana, ishara na maajabu za Mungu. Sawa? Tuko sawa pale? Alikuwa na huo uzoefu. Kama ni hivyo, so Musa anaposema nionyeshe utukufu wako, anaweza kuwa anaitisha kile amezoea kuona. Maana hapa kabla hili ombi, nyuma yake tayari Musa alikuwa na uzoefu wa kuona miujiza, kuona ishara, kuona maajabu, hata kusikiza sauti ya Mungu. So haiwezi kuwa Musa ambaye ana uzoefu wa kuona ishara na miujiza kwamba hizo ndizo anazoomba kuona. Si tuko pamoja pale? Tuko sawa? Tuko sawa, Sister Mili? Exodus 16 4 to 5. Twende pale. Ambia tutasoma vipengele wewe. We 16 Exodus 16 4 mpaka 5.
Anasema hivi, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanywesha ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Sheria ya Mungu unaelewa? Unaelewa? Ni nini? Imani na nini? So Mungu anawajaribu aone kama wataenda katika nini? Watakubaliana na wataamini. Haleluya. Wataamini katika upendo wa nani? Upendo wa Mungu. Wana wa Israeli wamepewa chakula, lakini hawa jamaa bado wanamuona Mungu kama anaweza kuwaua, Mungu anaweza kuwafanya lolote, kawaangamiza. Walikuwa waone pande moja ya Mungu, waone uzuri wake. Haleluya. Ehe.
Mstari wa 5 anasema, kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoyaleta ndani, naye yatakuwa ni mara mbili kuliko watakayookota kila siku. Kwa mstari wa 6.
Ni wakati wa mana. Musa alifanyaje? Musa si aliwalisha wana aliwalisha mana 40 years. 40 years mngekula mana. Hiyo si injili. Lakini bado waliishia kufanya nini? Mungu anaweza kutuua tu. Huyu Mungu anakeuka keuka tu. Ehe.
Mstari wa 6 anasema, Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri.
So kisha number 5, kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba ndipo number 4, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka wapi? Mbinguni. Kuna Biblia zingine zinaita anga, inaita mbinguni.
Ama anga. Mbinguni ama anga. So hapa sio spiritual. Hapa mbingu ya hapa sio spiritual. Mungu hakuwa atanyesha kutokea rohoni. Mfua anaposema tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, sio mbinguni as a spiritual, ni mbinguni anga linaloonekana. Tuko pamoja? Niliwafundisha tuliokuwa tumejifunza kuna tofauti mbingu. Neno mbingu kwa Biblia halimaanishi kitu moja, linamaanisha kulingana na muktadha. Maana kama mfua ya mkate ambayo ili Mungu atanyesha hapa, itakuwaje mkate unatoka spiritual? Mkate unaopatikana spiritual tunajua ni nini? Neno ama Kristo, si ni kweli? Kristo anasema ndiye mkate. So hapa ilikuwa ni anga, mbingu la kuonekana kwa macho ya kawaida. Tuko pamoja? So Musa aliwalisha mana 40. So hapa nimesema mbingu ama ni sio spiritual, ilikuwa ni muujiza. Waliona muujiza. Unajua kunyesha mkate ama ile mana kutoka huku juu ni kitu cha ajabu sana. Ni muujiza ulifanyika. So waliona nini? Muujiza. So angalia hapa ni muujiza. Tukienda 33, hii miujiza Musa amepitia, lakini baada anasema nionyeshe utukufu wako. So ilikuwa ni udhihirisho wa Mungu. Wakati mana ama ile mikate ilikuja kwao, ilikuwa ni udhihirisho wa Mungu. So walikuwa waamini katika wema wa Mungu, waamini katika uzuri wa Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Exodus 13:21. Naweza somewa haraka? Exodus 13, si ni nyuma yake tu, Exodus 13:21. Inasemaje?
Yohana anasema hivi ya kwamba Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku.
Huo si muujiza? Huo si ni muujiza? So Musa alikuwa tu na uzoefu wa kuona nini? Miujiza. Huo ni muujiza. Huo ni muujiza, muujiza. So Musa aliona muujiza. Aya, Nehemia 9. Hizo ni vipengele tunaona miujiza ikifanyika. Nehemia 9:12. Nehemia. Nehemia ndio Nehemia.
Yeah.
Ya, hiyo.
Nehemia 9:12 anasema zaidi ya hayo ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuiendea.
Ehe. Enda mpaka 19.
Tena ulishuka juu ya mlima Sinai, ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri.